Sisi kama taasisi ya Dorris Mollel Foundation tumeamua kuungana na serikali yetu katika kupunguza vifo vya watoto wenye umri chini ya miaka 5 vinavyotokana na kuzaliwa kabla ya wakati. Sisi kama taasisi kwa miaka 5 ya kufanya kazi kwenye eneo hili tumeweza kuwafikia watoto njiti zaidi ya 10,000 kwa kupitia kampeni zetu za kuchangia vifaa tiba vya kuweza kusaidia watoto hao wakiwa hospitalini waweze kuishi. Na vifaa ambavyo tumekuwa tukichangia ni mashine za kusaidia kupumua, mashine za kusaidia kusafisha njia zao za hewa, mashine za kuweza kuwasaidia wakipata magonjwa ya manjano waweze kukaa sawa kama watoto wengine, na vifaa vingine vya aina nyingi ambavyo vinawasaidia watoto hawa kuweza kuishi. Sababu moja kubwa ambayo inaweza kutusaidia sisi kupunguza watoto njiti kuzaliwa au kupunguza idadi ya watoto njiti kuzaliwa ni kuwa na taarifa sahihi. Na taarifa sahihi ni taarifa ambayo inaandaliwa kwa ujumbe sahihi na inafikia watu. Siku ya leo tumeamua kushirikiana na Jamii Forums, tumeingia makubaliano haya ili tuweze kuwafikia wananchi wengi zaidi ambao wako mtandaoni. Na kadri tunavyozidi kwenda, tumeona kama sisi kama taasisi tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili tuweze kuwafikia jamii yetu, hasa ile ambayo inaguswa na swala zima la kuzaa kabla ya wakati ama kupata mtoto njiti. Mama yoyote ambaye ni mjamzito ana hatari ya kuzaa kabla ya wakati. Hivyo ni muhimu mama akiwa mjamzito aweze kufika kliniki mapema kujua afya yake na kuona namna gani anaweza kusaidiwa. Vituo vya afya viko vingi na serikali yetu sasa hivi imeamua kuboresha miundombinu kwa asilimia kubwa sana. Hivyo ni bora baba na mama mkashirikiana kwa pamoja kwenye masuala zima ya uzazi, kupanga mapema kama Dr. Masai alivyotushauri, na kuendelea kufuatilia afya ya mama na mtoto kiujumla ili tuweze kupunguza vifo vya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati.
Jamii Forums kwa mwezi mmoja ina uhakika wa kufikia watu wasiopungua milioni 10. Na ni sehemu ya mpango mkakati wa taasisi wa miaka 5 kusaidia asasi za kiraia za Tanzania kupaza sauti kuwafikia watu kupitia njia ya mitandao. Na katika mpango mkakati wetu tumeichagua Dorris Mollel Foundation kwa sababu ni asasi ya kiraia ambayo kwa namna ya kipekee imeonyesha utofauti na asasi za kiraia nyingine. Na mtoto njiti haikuwa inasikika sana, lakini Dorris Mollel Foundation kwa ujumla wake wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia wengi, na sisi tukaona kwamba kwa namna ya kipekee tuwape ushirikiano, hasa mwezi huu wa 11 kama ambavyo imetajwa tarehe 17 kwamba itakuwa ni siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya mtoto njiti. Sasa sisi kama asasi ya kiraia ya Jamii Forums tumeona ni vyema tuweze kuwapa support ya nguvu, na si kwa muda mfupi bali kwa kipindi chote hiki cha takriban mwaka mmoja, kuhakikisha kwamba wananchi walio wengi wanafahamu kuhusu mtoto njiti.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.